Ameanza mwanangu Kijola. Mechi ya kwanza tu kwanza Kijola. Kwa unaona jinsi gani yule kocha yule. Nikimwangalia kama ligi itaendelea kwa pupa pupa zikapishana baada ya siku mbili mechi, baada ya siku mbili mechi, hatuli naye Krismasi yule. Nimekwambia hivi kocha yule kama mechi zitaongozana baada ya siku mbili mechi, baada ya siku mbili mechi, hatuli naye Krismasi. Na karudi tena.
Huyu hapa mtoto Mudi, unamwona?
Nilikuwa naye tangia mchana. Alikuwa anashuhudia pila Winome. Na ndio maana ukimwangalia amekuja Kibakadei. Yaani watoto wa Mudi wote wamepiga Kibakadei. Ni jinsi gani unavyoikubali Yanga. Check.
Bwana, wanasema Elwa haina nini, haina kipolo, ndio maana nilivaa nguo ndani.
Sasa
Na Waarabu hawatabiriki. Nilikuja kuwasupport Yanga lakini kwa kuogopa Waarabu pia. Ndio maana nilivaa kitu ndani.
Pia aliogopa kupitishiwa moto.
Huyu unajua hawa huwaga wanakuwa kigeugeu. Unaona bana? Mchana kula anaisupport Yanga. Sasa hivi kashatoa msura anakwambia ana
Mpaka sasa hizi mimi bado naisupport Yanga. Yanga amecheza mpira mzuri, amejitahidi, lakini Al Ahly amecheza mpira mzuri zaidi kwa sababu ya ubora. Kilichoamua matokeo ya leo ni ubora wa Al Ahly. Imekuwa kawaida sasa hivi kwa timu za ukanda wa kusini kuja ukanda huu wa CECAFA kuchukua matokeo, kwa sababu ukiangalia Yanga amejitahidi, amecheza, lakini kipindi cha pili alikuja, lakini kama yaani ile forcing ilikosekana. Unajua kitu kingine ambacho nimekiangalia kwenye mechi ya Yanga, hawana striker force. Kwa Al Ahly walikuwa wanatumia mipira mingi sana. Al Ahly ili kusudi umfunge inatakiwa uende na watu ambao wanasogea zaidi ndani ya box. Na ukiangalia hata magoli yao tuliyoshinda hata Simba kwenye ile sare ya 2-2 tumeshinda ni ndani ya box. Kwa hiyo ukiwa nje ya box kwa Al Ahly huwezi kupata matokeo.
Waarabu wakati anakuja anasema haijui Young Africans. Vipi bado haijui?
Sasa kama haijui Yanga na hisi kaijua. Kwa sababu angekuwa haijui angetufunga hata tatu hata nne. Na hata watoto wa Mudi wenyewe walikuwa wanasema tunafungwa 3-4. Alafu mwisho wa siku ikawaje? Pia sare. Kwa unaona jinsi gani mpaka hapa shaijua Yanga. Na hapa anapoondoka akili ipo kichwani kwamba hao kija nyumbani hao wanakuja kutubufua huku huku. Nimekwambia ukiwa kwenye mapambano kukata tamani dhambi. Nimekwambia mapambano bado yanaendelea. Tuacha tukamgaragaza yule Medeama, turudi hapa turudiane huyo huyo baada na msubiria alipiga kule, baada hapo naenda kwenda kumalizana na huyu Mpemba. Nimekwambia kule nyumbani kwake hatoki mtu. Kule nyumbani kwake na kwenda kumwaibisha mbele. Kuna mechi fulani hapa tulifungwa hapa na kwenye mechi nini kwenye michuano ile ya kombe la shirikisho. Tulifungwaga ngapi? 2-1 hapa. Unaikumbuka hiyo?
Finali.
Kwenye finali ile ambayo ilikuwa inachezwa mara mbili.
Si ndio huyo kocha ambaye yuko kwa wajomba.
Kwenye tukatoka 2-1 hapa.
Sio kwa wajomba Msimbazi.
Bwana tulipokwenda kwake kule kikombe kipo pale.
Kidude.
Nikamlamba pale pale nikamwacha na maumivu, hakutaka hata kushangilia kwa sababu amebaki na maumivu. Wanakuambia shughuli imeingia mchanga. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba mimi nikiwa ugenini ndo napiga mpira mkubwa kweli kweli. Unaona bana? Kwa hiyo unaona jinsi gani huyu naenda kuumana, ukisikia vyuma vimeumana nyumbani kwake kule. Mimi nimekwambia hivi nakwenda kupindua meza kibabe kweli kweli shehe. Tena naenda kuigaragaza kabisa meza yenyewe naipindulia mbali.
Bwana, shukrani sana.
Bwana.
Aziz Ki alideserve kucheza dakika 90 kwa sababu ni mchezaji mwenye quality na ana uwezo wa kubadilisha mpira na kupata matokeo dakika hiyo.
Bwana, nikushukuru sana.
Haina mbaya kaka.
Ameanza mwanangu Kijola. Mechi ya kwanza tu kwanza Kijola. Kwa unaona jinsi gani yule kocha yule. Nikimwangalia kama ligi itaendelea kwa pupa pupa zikapishana baada ya siku mbili mechi, baada ya siku mbili mechi, hatuli naye Krismasi yule. Nimekwambia hivi kocha yule kama mechi zitaongozana baada ya siku mbili mechi, baada ya siku mbili mechi, hatuli naye Krismasi. Na karudi tena.
Huyu hapa mtoto Mudi, unamwona?
Nilikuwa naye tangia mchana. Alikuwa anashuhudia pila Winome. Na ndio maana ukimwangalia amekuja Kibakadei. Yaani watoto wa Mudi wote wamepiga Kibakadei. Ni jinsi gani unavyoikubali Yanga. Check.
Bwana, wanasema Elwa haina nini, haina kipolo, ndio maana nilivaa nguo ndani.
Sasa
Na Waarabu hawatabiriki. Nilikuja kuwasupport Yanga lakini kwa kuogopa Waarabu pia. Ndio maana nilivaa kitu ndani.
Pia aliogopa kupitishiwa moto.
Huyu unajua hawa huwaga wanakuwa kigeugeu. Unaona bana? Mchana kula anaisupport Yanga. Sasa hivi kashatoa msura anakwambia ana
Mpaka sasa hizi mimi bado naisupport Yanga. Yanga amecheza mpira mzuri, amejitahidi, lakini Al Ahly amecheza mpira mzuri zaidi kwa sababu ya ubora. Kilichoamua matokeo ya leo ni ubora wa Al Ahly. Imekuwa kawaida sasa hivi kwa timu za ukanda wa kusini kuja ukanda huu wa CECAFA kuchukua matokeo, kwa sababu ukiangalia Yanga amejitahidi, amecheza, lakini kipindi cha pili alikuja, lakini kama yaani ile forcing ilikosekana. Unajua kitu kingine ambacho nimekiangalia kwenye mechi ya Yanga, hawana striker force. Kwa Al Ahly walikuwa wanatumia mipira mingi sana. Al Ahly ili kusudi umfunge inatakiwa uende na watu ambao wanasogea zaidi ndani ya box. Na ukiangalia hata magoli yao tuliyoshinda hata Simba kwenye ile sare ya 2-2 tumeshinda ni ndani ya box. Kwa hiyo ukiwa nje ya box kwa Al Ahly huwezi kupata matokeo.
Waarabu wakati anakuja anasema haijui Young Africans. Vipi bado Haijui.
Sasa kama haijui Yanga na hisi kaijua. Kwa sababu angekuwa haijui angetufunga hata 3 hata 4. Na hata watoto wa Mudi wenyewe walikuwa wanasema tunafungwa 3-4. Alafu mwisho wa siku ikawaje? Pia sare. Kwa unaona jinsi gani mpaka hapa shaijua Yanga. Na hapa anapoondoka akili ipo kichwani kwamba hao kija nyumbani hao wanakuja kutubufua huku huku. Nimekwambia ukiwa kwenye mapambano kukata tamani dhambi. Nimekwambia mapambano bado yanaendelea. Tuacha tukamgaragaza yule Medeama, turudi hapa turudiane huyo huyo baada na msubiria alipiga kule, baada hapo naenda kwenda kumalizana na huyu Mpemba. Nimekwambia kule nyumbani kwake hatoki mtu. Kule nyumbani kwake na kwenda kumwaibisha mbele. Kuna mechi fulani hapa tulifungwa hapa na kwenye mechi nini kwenye michuano ile ya kombe la shirikisho. Tulifungwaga ngapi? 2-1 hapa. Unaikumbuka hiyo?
Finali.
Kwenye finali ile ambayo ilikuwa inachezwa mara mbili.
Si ndio huyo kocha ambaye yuko kwa wajomba.
Kwenye tukatoka 2-1 hapa.
Sio kwa wajomba Msimbazi.
Bwana tulipokwenda kwake kule kikombe kipo pale.
Kidude.
Nikamlamba pale pale nikamwacha na maumivu, hakutaka hata kushangilia kwa sababu amebaki na maumivu. Wanakuambia shughuli imeingia mchanga. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba mimi nikiwa ugenini ndo napiga mpira mkubwa kweli kweli. Unaona bana? Kwa hiyo unaona jinsi gani huyu naenda kuumana, ukisikia vyuma vimeumana nyumbani kwake kule. Mimi nimekwambia hivi nakwenda kupindua meza kibabe kweli kweli shehe. Tena naenda kuigaragaza kabisa meza yenyewe naipindulia mbali.
Bwana, shukrani sana.
Bwana.
Oyo.